Kesi hiyo inatarajiwa kusikizwa tarehe 13 mwezi huu. James Mwangi, Undugu TV.
Shughuli za uchukuzi na usafiri zilitatizika katika barabara ya Kajiado kuelekea Kikuria baada ya wanawake kuandaa maandamano wakilalamikia barabara mbovu katika eneo hilo. Wanawake hao wakisema kuwa kuwepo kwa hali duni ya barabara kumesababisha wanawake kuteseka wakati wanapoelekea hospitalini kujifungua, huku ikiwalazimu kuwabeba wenyewe hadi hospitalini.
Watoto wetu hapiti barabara, hakuna njia hapo Kikuria, na tuko na shida sana, tunalia, hata tunabeba wamama kwa kitanda. Sasa tuko na shida sana. Wapi gavana yetu?
Mtu akigonjeka ama mama akizaa inabidi tubebe na mashuka ama kitanda. Tumebeba wakina mama karibu watatu wakiwa wanazaa juu ya barabara.
Wameandamana wakilalamikia barabara kuwa mbaya, na pia kuna mtaro imekata katikati ya shule. Na tumeweza suluhisha, wametuelewa, wamefanya peaceful maandamano na tuko hapa, security iko sawa, na wameandamana kwa sababu kufunguliwa kwa shule itakuwa ngumu kwa sababu ya hali mbovu ya barabara.
Tunasema tafadhali mtusikize, kwa sababu hii imekuwa ni wimbo.
Ofisi ya governor, mheshimiwa amekuja hapa, ameahidi katika siku 14 hiyo barabara itatengenezwa. Saa hii imewekwa procurement, alafu contractor atakuja kwa barabara.
Wakazi na viongozi wa kijamii kaunti ya Tana River wanamtaka afisa mkuu wa shirika la huduma kwa wanyamapori nchini kujiuzulu. Haya yanajiri baada ya maafisa wa KWS 23 waliokuwa wanashika doria katika maeneo ya Kone alikouawa mfugaji mmoja kukosa kuhudhuria gwaride la utambulisho ili kufanikisha uchunguzi. Kamishna wa kaunti ya Tana River anasema zoezi la uchunguzi wa silaha za maafisa hao umeshika kasi na wataletwa mbele ya umma ili mashahidi waweze kuwatambua.
Nobody is above the law. To Dr. Kanga, your men have refused to come today. They have refused to come today here to report to the DCI when all people have reported here, including the locals who were here, including the mother who has lost her husband. The other two things. Kanga, you either resign. If you can resign, you cannot resign. Reform.
Sisi tunalinda mali yao na wao wameshindwa kulinda wananchi wa Tana River na wananchi wa Kone. Kila siku ni kuua, wameua zaidi ya 11 na kesi yenye imefika polisi ni 5. Huyu mzee mwenye ameuawa juzi ni mzee kiungo kikubwa katika jamii. Nakemea kwa sababu huyu mtoto jana alikuwa na baba, leo ni yatima.
The ballistic report is out. What is remaining is identification parade. That was supposed to be done today, but we have rescheduled it to Thursday at 10:30. So that's the time the identification parade will be conducted. That will now inform us on what the next course of action.
Wanafunzi kutoka eneo la Kinangop kaunti ya Nyandarua wamepokea ufadhili wa masomo kutoka kwa hazina ya mwakilishi wa wanawake katika kaunti hiyo. Mwakilishi huyo wa kike Faith Gitau akizungumza alipokuwa akisambaza hundi hizo, amewataka walimu wakuu kutowarudisha wanafunzi nyumbani ambao hawajapata ufadhili huo.
Justus Maina Noe, Ngai nĩ mwega.
Mimi kama mama county leo niko na basari kwa sababu niliiweka ndio watoto wakifungua shule niwalipie, lakini unakuta basari zingine zimechelewa, kama tuseme basari za wajumbe za governor pengine imechelewa kidogo. Kwa hivyo nahimiza headmasters, principals, badala ya kufukuza watoto waende kwa wazazi na hawa wazazi hata hawana nguvu, afadhali kuita hawa wazazi mkuje muelewane vile hii school fees Italipwa.
Na saa hii muundo ambao tunapewa pesa, sio lazima upate pesa. Wanafunzi wengi wana apply lakini hawapati. Lakini wakati huu tuko na furaha kuu kwa ajili ya mheshimiwa wetu kwa sababu amekuja na akatusaidia kutupea hizo bursaries. Kwa hivyo zitatusaidia sana sisi kama wanafunzi wa vyuo vikuu.
Mimi nashukuru sana. Hapa nimekuja na mtoto wa kutoka Nyandarua School for the Deaf wa PP2 na sasa naenda PP third 1, na ninafurahi sana kwa vile kiongozi anatusaidia. Nashukuru sana.
Naam, sina la ziada hapo, ndio nafungia kazi. Tupatane siku ya kesho akiridhia Maulana. Nimekuwa wako Zablon Macharia, kuwa na usiku mwanana wewe na hali zako. Kwaheri.